Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidil wujudi Muhammad rahmatillahi al-muhdati lil alamin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'd, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Karibuni tena katika kipindi cha kilma cha Ijumaa ambacho kwamba kinakujia kila siku ya Ijumaa mida kama hii, na mada yetu ama maudhui yetu ya leo katika kilma chetu hichi itakuwa ni janga la kujitoa uhai. Naam, imefikia kiwango mpaka limetambulika kama janga kwa sababu idadi zimekuwa ni kubwa na watu waliokuwa na fikra kama hizo ni wengi, bali inapofikia mpaka WHO kuitambua siku katika siku za mwaka kuwa ni siku ya kujikinga na kujitoa uhai, basi kuonesha janga kama hili namna gani limekuwa ni kubwa. Tarehe 10 Septemba katika kila mwaka inajulikana kama World Suicide Prevention Day, ama siku ya kujikinga kutokamana na kujiua. Hii inaonyesha kiwango gani kuwa janga kama hili ama jambo kama hili limekuwa ni janga, bali katika bahthi ambazo kwamba wamezifanya wenyewe hao hao WHO, ambao kwamba wanajulikana kama chama cha afya cha ulimwenguni ama World Health Organization, wanasema watu wanaojitoa uhai kwa mwaka ni watu 800,000 mpaka milioni 1. Watu 800,000 mpaka milioni 1. Hawa ni wale wanaofaulu katika kujiua na kujitoa uhai. Lakini kuna wale ambao kwamba zina feli zao, nao kwa mwaka wanakuwa takriban milioni 20. Yani katika watu 21 anafaulu mmoja, watu 20 zina feli zao. Sasa ni idadi kwa hakika iliyokuwa kubwa sana. Watu milioni 20 wanafeli, milioni 1 takriban ndio ambao kwamba wanafaulu katika kujitekeleza ama kujitoa uhai na kutimiza jambo kama hilo. Jambo lenye kusikitisha, yani katika kila sekunde 40, katika kila sekunde 40 anajitoa mtu uhai katika ulimwengu kama huu. Yani kwa kipindi hichi ambacho kwamba tutakuwa katika kilma cha Ijumaa leo kwa muda huu wa nusu saa, basi takriban watu 45 watakuwa wamejitoa uhai kutokamana na bahthi na dirasa kama hii. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kushtua, ni jambo ambalo kwamba lahitajia kuzungumziwa kwa wingi, na mwanzo lilikuwa likitokea katika jamii zisizokuwa na imani, lakini sasa imefika mpaka katika jamii ambazo kwamba zinajinasibisha na iman, zinajinasibisha na tauhid. Zikiwa jamii kama hizi zinafikia mpaka kufanya hayo, basi inaonesha hatari ya jambo kama hili. Wanajiua 800,000 mpaka milioni kwa mwaka mmoja, na wanatumia njia mbalimbali. Kuna wale ambao kwamba wanajinyonga, kuna wale ambao kwamba wanajitia kitanzi, kuna wale ambao kwamba wanajipiga risasi, lakini kuna na wale ambao kwamba wanatumia sumu, na sumu inayotumika mara nyingi inakuwa ni zile dawa za kuua wadudu. Ndio sumu ambayo kwamba inatumika mara nyingi katika mtu kujitoa uhai. Na kama wanavyoeleza wanaofuatilia kuwa idadi kubwa ya wenye kujitoa uhai ni wanaume kuliko wanawake. Yani wanaume ni mara tatu na inakaribia kuwa mara nne ya wanawake katika swala kama hili. Na hii inaonyesha kuwa wanawake wana subira kubwa zaidi na wanaweza kuvumilia zaidi kuliko wanaume. Na sababu zipo nyingi kwa hakika ambazo kwamba zinatajwa na wasomi. Kuna wale ambao kwamba wanasema ni mushkilati iktisadia, ni matatizo ya kiikonomi, uchumi mbaya, mtu pengine hana kazi, hapati, na huku kuna mahitaji ya msubiri, nyumba hana, kazi hana, ahitajia bado kuna majukumu ambayo kwamba yamsubiri yeye, inampelekea mpaka kujitoa uhai. Na hizi nambari ambazo kwamba tumezitaja za watu 800,000 mpaka milioni 1 ni kabla ya corona.
Baada ya korona idadi imeongezeka, hakujatoka mpaka sasa idadi madhubuti katika swala hilo, lakini baada ya korona idadi imeongezeka tena kwa kiwango ambacho kwamba sio kidogo. Kwa hivyo hili ni janga kubwa ambalo kwamba lahitajia kuashiriwa na kuelezwa, na imefika kiwango mpaka wamefika baadhi wanajitoa uhai wakiwa live katika Facebook. Yani mtu anaweka live katika Facebook kisha anawaambia watu, fuatilieni namna gani mimi nitakavyojitoa uhai, nimechoka na haya maisha. Tunapofikia hapa, linakuwa limechukuliwa kama jambo la kawaida, linakuwa linachukuliwa tena si jambo zito la kutishia, basi inakuwa ni hatari. Na huyo alofanya hivyo hakuwa kijana ambaye kwamba hana imani, ni kijana wa Kiislamu katika nchi ya Misri, anajitoa uhai live katika Facebook. Lakini haya hayatokei nje peke yake, bali na hapa kwetu yanatokea, na kwa idadi isiyokuwa ndogo. Katika idadi iliyokuwa imetajwa na WHO, wanasema kwa mwaka watu 1408 wanajitoa uhai katika nchi ya Kenya. Lakini kutokamana na ufuatiliaji wa hapa hapa ndani kwetu, idadi hiyo inaonekana ni kubwa sana. Wanataja Kenya National Bureau of Statistics wanasema wanaojitoa uhai katika nchi ya Kenya ama waliojitoa uhai mwaka wa 2018 walikuwa ni watu 421. Ni idadi ndogo ukilinganisha na ile ambayo kwamba imetajwa na WHO. Lakini namna itakavyokuwa, wapo na si kidogo, ni wengi ambao kwamba wanaojitoa uhai. Na lipi ambalo kwamba linapelekea wengi kujitoa uhai? Ingawa sababu kubwa inayotajwa ni iktiab, depression. Na kutokamana na ufuatiliaji wa WHO wanasema Wakenya 1,900,000, yani takriban Wakenya milioni 2 wanapatwa na tatizo kama hili. Kwa hivyo ni idadi ambayo kwamba sio ndogo na itakuwa imeongezeka sasa katika zama za corona. Kwa hivyo ni tatizo sugu ambalo kwamba linapatikana. Na tumesema tatizo kama hili mwanzo likipatikana kwa wingi katika sehemu ambazo kwamba ni watu ambao kwamba hawamtambui Mungu wala hawajui imani, pamoja na kwa maisha yao ni mazuri, si siku zote na kwa sababu ni kuwa uchumi ni mbaya. Katika dola ama katika nchi ambazo kwamba zinajitoa uhai kwa wingi ni dola ambazo kwamba zinapatikana pande za Scandinavia. Lakini pamoja na hilo, kule ni katika nchi zilizokuwa nzuri ulimwenguni ambazo kwamba zina jamali tabia, kuna uzuri wa kimaumbile, ukiangalia majabali, snow na nini, weather yao ni nzuri, mishahara yao ni mikubwa, yani kila sababu ya saada na kufurahi katika sababu hizi za kidunia tunazoziona sisi zipo kule, lakini ni katika nchi ambazo kwamba watu wanajitoa uhai kwa wingi. Tulitaja katika khutba kadhaa ama vilma kadhaa vilivyopita tulipokuwa tunazungumzia mental health, tukasema katika watu ama katika nchi ambayo kwamba watu wanajitoa uhai kwa wingi ni Japan. Na Japan mishahara yao ni mikubwa sana, wanalipwa maelfu kwa maelfu ya madola. Kwa hivyo ni tatizo sugu kwa hakika. Nini mtazamo wa Kiislamu katika tatizo kama hili? Leo inapofikia binti wa Kiislamu hapa hapa ndani ya nchi yetu ya Kenya akawa atajitia moto, atajimwagia mafuta na kujiwashia moto, akawa anaungua huku anajiona anajitoa uhai. Sababu nini? Sababu amekosana na mume wake. Hiyo ni hatari ambayo kwamba inafaa kuelezwa na kuzungumziwa. Nini hukumu ya kujitoa uhai katika Uislamu? Uislamu umelizungumzia vipi swala kama hili? Tukirudi katika makasidu sharia, makusudio ya sharia, tutapata sharia ya Kiislamu katika mambo matano adhimu na malengo matano makubwa ya sharia, kuna kitu kinaitwa hifdhun nafsi, kuhifadhi nafsi. Kuhifadhi nafsi ni moja katika malengo makubwa ya sharia. Mtu anatakikana aihifadhi nafsi yake, lakini na vile vile ahifadhi nafsi za wengine. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim akatuambia, yule atakayeua nafsi moja ni kama ameua watu wote ama nafsi zote, kutokamana na uzito wa nafsi kama ile. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliikirimu nafsi hii ya mwanadamu kutoka dakika za mwanzo. Mwenyezi Mungu akatuambia walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu wa kwanza ama Sayyiduna Adam alayhi salam, ambaye kwamba ndio wa kwanza babu yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha malaika wamsujudie Sayyiduna Adam kama heshima kwa kiumbe kama kile kilichoumbwa na kupewa takrima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu sisi kama wanadamu, na katika kutukirimu sisi hataki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hapendelei mmoja wetu atoe uhai wa nafsi yake ama atoe uhai wa mwingine yule. Swala muhimu ambalo kwamba tutaikana tulifahamu kuwa wewe na viungo vyako na mwili wako si milki yako, bali ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wanaona pengine mimi ni milki ya nafsi yangu, naweza kujifanyia kile nitakacho. La wallah, wewe ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ambaye kwamba anakumiliki amekukataza kuiua nafsi yako na kujitoa uhai, akasema wala taktulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Inna Allaha kana bikum rahima, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu nyinyi ni mrahemu, ni mwingi wa huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye ndio anayemiliki nafsi zetu. Amma yamliku samaa wal absar, atuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, amma yamliku samaa wal absar, yule anayemiliki. Hakusema amman yakhluqu, hakusema mwenye kuumba, asema mwenye kumiliki sama na absar, mwenye kumiliki masikio ama masikizi na vile vile macho. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayemiliki mwili wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemiliki viungo vyangu. Kwa hivyo mimi sifai kuchukua hatua ya kuviangamiza na kuvitia katika maangamivu na kuvimaliza. Yeye yule anayemiliki ndiyo mwenye kuchukua hatua kama hiyo. Hivyo takikani mu'min utangulie katika kwenda kujitoa uhai wa nafsi yako. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subiri yeye ndio akutoe alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, akieleza moja katika mabwana waliokuwa katika zama zilizokuwa kabla yetu, asema kuna mtu ambaye kwamba alijiua. Mtu kama yule alipatwa na jeraha akajiua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa maneno mazito akasema, abdi badarani binafsi, asema mja wangu amenitangulia kwa nafsi yake, yani hakusubiri mimi nije niutoe uhai wake, amekwenda kujitoa uhai yeye mwenyewe, ameingilia kazi yangu. Badarani binafsi lan yadkhula aljanna, ama faharamun alayhi aljanna, asema ni haramu kwake, ama haramtu alayhi aljanna, nimeiharamisha kwake pepo. Madamu ameitoa uhai nafsi yake na akanitangulia katika hilo, basi nimemharamishia pepo, kuonesha kwa yule ambaye kwamba atakuwa anajitoa uhai wa nafsi yake, pepo kwake yeye ni haramu, moja kwa moja anaenda motoni. Wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa dhulma fasawfa nuslihi nara, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayelifanya hilo, yani atakayetoa uhai wa nafsi yake kwa uadui na dhulma, yani ameidhulumu nafsi yake na ameifanyia uadui nafsi yake akatoa ule uhai, basi saufa nuslihi nara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tutamuingiza katika moto. Yani marejeo ya yule ambaye kwamba anajiua ni motoni, waliyadhu billah. Yeye anaona anapata shida hapa, na suluhisho la shida kama lile ama kukimbia shida kama lile ni kujitoa uhai. Hajui kuwa ndo anakwenda katika shida ya kudumu, kwa sababu haya maisha ya dunia ni maisha ya mapito. Hapa tunapita njia, maisha ya hakika na maisha ya kudumu ni maisha ya akhira. Unajipa adhabu hapa duniani na unakwenda katika adhabu ya kudumu katika akhira. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipohesabu as-sab'ul mubiqat, katika zile yale madhambi makubwa masaba katika kabair ama akbarul kabair, moja akahesabu ni qatlun nafs, ni kuiua nafsi. Na alipoletwa moja katika masahaba ameiua nafsi yake, alipoletwa maiti yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume alikataa kuiswalia maiti kama ile alipojua amejiua nafsi yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kuiswalia maiti kama ile. Nini hikma yake? Ni kuwaonesha wa maswahaba na sisi tutakao kuja baada yao uzito wa tendo kama lile, na ni kwa ni jambo ambalo kwamba haliungwi mkono kabisa na sharia. Bali Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, kuna bwana mmoja akijulikana kwa mapambano makali katika jihad, akipambana sana na maadui. Wakamsifu maswahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanamwambia Rasulullah, kuna mtu fulani ambaye kwamba anapambana kwa nguvu sana na maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno mazito akasema, innahu finnar, mtu kama huyo yuko motoni. Mmoja katika maswahaba likamshughulisha hili neno katika akili yake, akasema wacha nimfuatilie nini ambacho kwamba kimepelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme mtu huyu atakuwa ni wa motoni. Asema nikamfuatilia katika mapambano, ikafikia katika lahdha akajeruhiwa, akapatwa na jeraha. Na kuna watu ambao kwamba hawezi kuvumilia jeraha. Kuna watu ambao kwamba wanajitoa uhai kwa sababu pengine ana kensa, ana maradhi ya saratani, ametibiwa miaka mingi wala hatibiki, anapatwa na maumivu, anaona afadhali mimi nijitoe uhai mara moja, nipumzike mara moja. Asema yule sahaba, nikampata amejeruhiwa mtu kama yule. Alichokifanya ni nini? Katika riwaya ya Sahih Muslim asema alichukua mkuki, na katika riwaya nyingine alichukua panga akaliweka katika ardhi, alafu akaiweka katikati ya kifua chake na akajisukuma katika silaha kama ile, ikawa ni yenye kumwingia ndani na kutoa uhai wake. Akafariki kwa njia ya kujiua. Na yuko wapi? Fi sabilillah, yuko katika mapambano ya jihadi, lakini amejiua, amejitoa uhai. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innahu finnar, si yeyote ambaye kwamba atakuwa katika vita vya jihadi atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Mtume atuambia rubba qatilin baina safaini Allahu a'lamu biniyatihi. Huenda mtu ambaye kwamba yuko katika mapambano kati ya pande mbili katika vita, lakini ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua nia yake. Nini nia yake? Je, nia yake ni kumnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake, ama nia yake ni ambiwe ni mujahid, ama nia yake ambiwe yeye ni shujaa, ama nia yake ni apate ngawira na apate ghanima ambazo kwamba zitapatikana baada ya vita? Nia yake ni nini haswa? Allahu a'lamu biniyati. Bwana kama huyu yupo katika jihad, lakini jihadi haikumshufaia kwa sababu amejitoa uhai wa nafsi yake. Ni jambo lenye kusikitisha sana. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man khanaqa nafsahu faqatalaha fahuwa yakhniqu nafsahu fi nari jahannam, yule ambaye kwamba atajibana nafsi yake akajitia ni kitanzi ama akafanya chochote kile ambacho kwamba atajibana mpaka akaiua nafsi yake, basi fahuwa yakhniqu nafsahu, ile ile njia ambayo kwamba amejiadhibu nayo ikawa ni sababu ya kujitoa uhai, njia ile ile atakwenda kuadhibiwa nayo siku ya Kiyama. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yeyote atakayetumia silaha kujitoa uhai ataadhibiwa na silaha hiyo siku ya Kiyama. Yani ikiwa wewe hapo utajipiga risasi, basi utajipiga risasi daima katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Kwa hivyo man khanaqa nafsahu, yule atakayeibana nafsi yake, fakatalaha, akaiua, fahuwa yakhniqu nafsahu fi nari jahannam. Akaendelea Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akasema, wa man ta'ana nafsahu fahuwa faqatalaha fahuwa yat'anuha fi nari jahannam, yule ambaye kwamba atajichoma na kujidunga nafsi yake, ima kwa kisu ama kwa upanga ama kwa chochote kile, akaiua ile nafsi yake, ataendelea kujichoma na kujidunga katika moto wa Jahannam. Bali akasema tena Mtume, wa man iqtahama faqatala nafsahu, yoyote yule ambaye kwamba atakurupuka akavamia kitu, yani akajitia katika jambo la hatari ambalo kwamba lapelekea katika kuua. Kwa mfano akaenda barabarani akawa anapeleka spidi ya hali ya juu sana ambayo kwamba anajua inaweza kumpelekea katika maangamivu, ama akawa yupo sehemu ataka kuvuka lakini kuna maji mazito. Tunaona maklipu mangapi mtu anapita na gari kwenye sehemu ambayo kwamba maji yanapita kwa wingi na maji yana nguvu, lakini ana lazima apite, mara anabebwa na maji anakwenda na kufa. Huyo amefanya iktiham, amejiingiza Katika kujimaliza nafsi yake, Mtume asema fahuwa yaktahimu fi nari jahannam. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man taradda min jabal, yule atakayejirusha katika jabali fakatala nafsahu fahuwa yataradda fi nari jahannam. Umejirusha, sio? Mtume amepiga mfano wa jabali, lakini kuna wangapi ambao kwamba katika zama zetu hupanda magorofa ya juu akajirusha? Ni mfano huo huo, kama aliyopanda jabali akajirusha, basi utakuwa ni mwenye kujirusha katika moto wa jahannam na kuzidi kudidimia kwenda katika moto wa chini zaidi ambao kwamba ni mkali. Kwa hivyo sharia ya Kiislamu imeamrisha kuhifadhi nafsi. Sharia ya Kiislamu imeamrisha kutojiua na kutojitoa uhai, na ni haramu mtu akijitoa uhai atakuwa ni mwenye kuadhibiwa daima katika moto wa Jahannam. Usijiadhibu hapo ukaenda ukajiadhibu na mbele. Nini ambalo kwamba limekupelekea kwenda kujiadhibu? Huzuni. Huzuni tumeumbiwa sisi wanadamu, ikiwa ni matatizo tumeumbiwa sisi. Ad-dunya daru ibtila, huu ulimwengu ni sehemu ya kuonjwa, ni sehemu ya mitihani. Niambie, katika dunia hii ni mji gani ama nchi gani ama kisiwa gani ambacho kwamba ukienda kuishi huko hutopatwa na huzuni wala hutopatwa na hamu wala hutopatwa na mashakili yoyote? Wapi inapatikana? Watu wanaishi katika auham, wanaishi katika illusions ambazo kwamba wanadhani kuwa kuna maisha mtu anaweza kuishi akawa yuko katika saada, yuko katika furaha, hapatwi na mushkila wala hapatwi na huzuni wala hapatwi na taabu yoyote katika huu ulimwengu. Hakuna hilo, halikupatikana kwa mitumi, litapatikana kwetu sisi wanadamu wa kawaida. Mitume walipatwa na ibtilaat, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ashaddu nnasi ibtilaan ni al-anbiya, wale ambao kwamba wanapewa mitihani zaidi na Mwenyezi Mungu ni mitumi. Sayyiduna Yusuf alayhi salam, lau si mtihani uliompata kwa ndugu zake na kutupwa katika kisima na kwenda kuuzwa na kupelekwa mbali na wazazi wake, lau si mitihani hiyo asingekuwa azizu Misra, asingekuwa kiongozi wa Misri, angekuwa amebaki kwa babake anadekezwa na anadalaishwa. Na Sayyiduna Musa alayhi salam, lau si mtihani wa kutolewa mjini kwake na kutoka Misri na kukimbia Madian, lau si hilo basi asingerudi kuwa ni mtumi. Lakini kule mtihani wa kumtoa umemrejesha ni mtumi. Mtumi sallallahu alaihi wasallama, Sayyiduna Muhammad alitolewa Maka akaenda Madina, lakini alirudi Maka akiwa ni Fatih. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaifitahi na kupata nusra kubwa. Sayyidatuna Maryam radhiyallahu anha ma alayha salat, Sayyidatuna Maryam mamake Sayyiduna Isa, matatizo mangapi yalompata na yalomkumba na shida ngapi ambazo kwamba alipambana nazo mpaka akatolewa maneno mazito mazito, ikafikia daraja mpaka na yeye akatokwa na maneno makubwa akasema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ya laiti ningekuwa nimekufa kabla hili, ningekuwa nimesahauliwa kabisa. Lakini anasema hilo na hajui kuwa katika tumbo lake kuna mtumi katika mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibtilaa alopitia akaruzukiwa kumzaa mtumi katika mitumi wakubwa wa Mwenyezi Mungu katika ulil azm, Sayyiduna Isa alayhi salam. Kwa hivyo mara nyingine minah zipo katika mihna. Mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaficha karamat katika kurubat, katika matatizo, ndo hapo hapo kunapatikana faraj, na hakuna dhiki wa dhiki baada ya dhiki ni faraja. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, matatizo tumeumbiwa sisi, wala si aibu mtu kuwa na matatizo, wala sio kufeli mtu kupatwa na hamu katika maisha yake. La, matatizo tumeumbiwa sisi, turidhie kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min daima yeye ni mwenye kufurahi, mu'min daima ni mwenye kuridhia. Jambo ambalo kwamba ni kubwa litaweza kutukinga kutokamana na janga kama hili la kujitoa roho ni al-imanu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kumwamini Mwenyezi Mungu kuna al-imanu bil qadar, kuamini qadar ya Mwenyezi Mungu, khairihi wa sharrihi, yaliyokuwa mazuri na yasiokuwa mazuri, yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata zuri shukuru, ukipata lisokuwa zuri ama ukipatwa na lisokuwa zuri basi usubiri, usubiri malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijitoe uhai wako kwa sababu watu wamekusema, ama kwa sababu mume amekusumbua, ama kwa sababu mke amekusumbua. Ulikuwa unaishi kabla kujuana naye. Kwa nini leo ujitoe uhai? Kwa nini ufikirie kuwa huwezi kuishi baada ya kuacha kujuana naye? Kama vile uliweza kuishi na ukaruzukiwa na Mwenyezi Mungu na ukapewa neema ya uhai kabla ya kujuana naye, basi kunaweza kuishiwa vile vile baada ya kujuana naye.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku imani thabiti ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumwegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwake katika shida, na kuweza kufuata manhaj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyekuwa na hamu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alibeba hamu za umma mzima, lakini kana idha karabahu amrun fazia ila salah, alikuwa akipatwa na hamu, akipatwa na matatizo na shida, anakimbilia kuswali. Na sisi tujige na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapopatwa na depression, unapopatwa na matatizo yoyote, badili ya kufikiria kutoa uhai wako na uende ukatiwe katika moto wa jahannama khalidan mukhallada, udumu ndani yake, rudi katika mswala, nenda katawadhe, umwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, umuombe maghfira na akusahilishie mambo yako. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala usijiingize katika maangamivu ambayo kwamba ni ya kudumu. Usidanganywe ukaambiwa kuwa unapojitoa uhai ndio utapumzika na shida. La, ndio mwanzo wa shida nzito. Yule ambaye kwamba hana imani, ambaye kwamba ni mulhid ama atheist, yule yeye ulimwengu kwake umepatikana ni sidfa. Imekuja tu surprise, kumpatikana Big Bang, mambo yakarepuka, kukapatikana ulimwengu na yakapatikana. Kwake itikadi yake ni hiyo. Na vile vile kufa kwake ni kuyeyuka tu na kuisha, na hakuna maisha ya baada ya hapo. Lakini mimi na wewe kama waumini ambaye kwamba tutambua tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutambua kwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba ametupangia manhaji na syllabus ya kuishi nayo katika huu ulimwengu. Lakini vile vile tunatambua kuna siku ya kufufuliwa na siku ya hisabu, na kuna jaza huko mbele, ima ni kuingizwa peponi ama kutumbukizwa katika moto. Hatufai sisi kuchukua mfumo kama huo. Wao wakichukua ni jambo la kawaida, lakini kwetu sisi sio jambo la sawa. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.